Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki kitu ambacho Fahyvanny bwana ambaye alikuwa ni mke wa RAYVANNY akaweza kukifanya, na Tanasha Donna Oketch amekuja kuandika bonge la caption ambayo kwa kweli imezua gumzo kweli kweli, comment ambayo imepata replies nyingi sana, na sisi tukaona why tusije kushare na nyie. Tunafahamu kabisa kwamba kuna ushikaji wa karibu kati ya Tanasha pamoja na mke wa RAYVANNY au kama sasa hivi kuna skendo skendo hizi za sijui ameshaachana na RAYVANNY sijui nini, lakini sisi hayatuhusu.
Yeah. Hayatuhusu, wameachana wapo wote wa RAYVANNY.
Sisi tunajua ni mke wa RAYVANNY, au sio? Au kwa Kiswahili kifupi tunasema ni mzazi mwenzake na RAYVANNY kwa sababu hawajafunga ndoa.
Na RAYVANNY. Kweli.
Sasa juzi juzi hapa bwana Tanasha Donna Oketch aliweza kuposti picha ambayo alikuwa location, au sio?
Yeah.
Amevaa kiatu chake nini kile kiatu watu wengi wadaku wale wakazoom wakasema kiatu oversize.
Wadaku Mbona kiatu kikubwa, mara kuna nyuma lifti, mara kiatu cha mwingine akasema kiatu cha Hamisa, mara kiatu si kinaomba lifti nyuma, mtu anakaa mwingine si hawa.
Mbona kiatu ni cha Zari. Kumbe aliyaona, aliumia.
Kumbe maskini wa Mungu mdada watu aliyaona. Of course lazima ujisikie vibaya sana, kitu kidogo tu sana anajisikia vibaya sana.
Alafu wanawake wanajuaga wanaumia wakichambwa, Akichambwa.
Lazima. Kwa hiyo kumbe Tanasha yale maneno kwa mimi nahisi gaga wayaoni, kumbe wanayaona.
Hey, watu sana wataji kule.
Wana target, angalia watu wanavyosema hivi, angalia nini nini. Kwa kumbe aliyaona.
Tanasha kiatu kikubwa alafu hashtag Tanasha Donna Oketch. Inakuwa ni vibaya.
Of course.
Sasa Fahyvanny yeye ameamua kumtetea rafiki yake kinyume nyume. Na Tanasha Donna Oketch akaja akashusha bonge la caption. Ye Fahyvanny bwana akachukua bonge la buti. Hivi ile buti kweli unaweza kutembea nalo barabarani?
Yes, hicho labda kama ni jepesi, unakuta labda ni kama vile mdoli au mapamba pamba, yani una maana yake ni lepesi kinyama. Lakini kama ni zito hilo, Fahyvanny katuka hapo ni hatari. Yaani kitu kama vile kapaka yani mguuni, yani kubwa kama yani yale yanokulaga karanga ile mamnyama yale sio yale madudu gani yale. Hiyo sio kiatu hicho jamani.
Tazama nimevaa ng'ombe.
Yani mguu ndio vile kondoo. Jamani Fahyvanny, jamani hizo fashion zitakuja zituue. Hizo fashion zitakuja zituue. Mtu anavaa kama mguuni kama si ni cheki wewe muonekano kama kondoo si kama nini. Lakini mtu ndio hivyo anakuambia amependeza.
Utazale kondoo dumeni.
Kondoo wa sufu wale wa Italia, wa si wapi si Australia.
Sasa Fahyvanny bwana akapiga zake hiyo picha alafu akaiposti kwenye akaunti yake ya Instagram.
Nakapendeza kweli bana.
Nikapendeza bwana. Mimi siangalii kiatu na panda panda hata kujuu pia.
Wewe tatizo lako wenyewe mdo tusumbue nyambo wana hamna wake nyinyi. Lakini Unajua mtoto lakini mkali.
Kitu kidogo tu umeshatoka mate. Huyu mtoto mkali bwana.
Lakini RAYVANNY kama umekacha kwa nini sakini sasa?
RAYVANNY hajakacha. Wewe nani ukwambia?
Wanaosema sema hawa watu.
Huyu mwanamke anasemaga kwamba yeye hawezi kuachwa. Yeye mtoto wa Kitanga.
Watanga waache. Hawaachwi.
Oh, kwa hiki kiatu nadhani ataachwa.
Mtoto mkali mwanangu, piskali. Hii ni piskali eh?
Hii piskali eh.
Au hajui leo hela ni shilingi ngapi, dola inanunuliwa kwa shilingi ngapi?
Huyu.
Hajui.
Huyu anajua. Sana biashara zake.
Anawezekana anajua. Okay.
Lakini sio sana. Huyu atakuwa ni piskakali.
Kapisi kakali kama kina Wema Sepetu.
Wema Sepetu ni piskali.
Ni piskali. Sawa sawa.
Au sio?
Okay.
Sasa hapa baada ya kuposti hiyo picha, Tanasha Donna Oketch akaja akaandika kwamba sasa kama yangu ilikuwa ni oversize, hii tutahitaji. Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka sana.
Kama kiatu chake kilichokuwa ni kile kiatu nilichovaa na wabongo wakasema ni oversize, ni oversize. Je, hii ya kwako tunahitaje?
Fahyvanny akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hii tutaita Donna 2. Na hivi.
Donna 2 kwa maana yake ile unaona Fahyvanny naye pia liliona ile ndonga ya nani?
Kwa Tanasha naye alivaga ile ndonga, kujua kabisa hii ndonga ni kubwa.
Ile ndonga ile. Uona kwa sababu alikosa kiatu afu alikuwa anataka afanye akamishe vitu aende afanye aende location amalize kila kitu. Kwa ndo maana alibidi ile ndonga itumike. Sasa ile ndonga kumbe na Fahyvanny aliiona. Fahyvanny akasema acha nikusaidie ndugu yangu ni kidogo na mimi ni vape. Ngoje hiyo hata sio jeje. Jeje anaingia mara 4 kwenye ngoma ya Rova Fahyvanny.
Hii sasa tunahitaji ndugu.
Hiyo ni hatari hiyo. Ni faindonga. Ni faindonga. Bonge la buti.
Baada ya hapa naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba naona wajane mmetekstisha, anasema kwamba mnatekstishana kidogo dogo, au sio?
Wajane tena.
Mnatumia na text, yani mna text, Mnatekstishana.
Mnatekstiana. Mnatekstiana.
Mnatekstishana.
Mnachatishana.
Mnatekstishana.
Tunasema wanachatishana. Tunasema wasituvuruge sisi.
Wajane mnatekstishana mdogo mdogo.
Sasa mimi sijaelewa huyu aliyesema wajane kiaje?
Si.
Mjane ni mama ambaye anakuwa amefiwa na mume wake.
Amefiwa.
Sasa hawa kina RAYVANNY tumeshawaua jamani. Jamani anawaua kabisa kina Diamond na RAYVANNY. Mbona jamani watu wanapenda kuua watu? Au wanataka wafanye wakina Mr. Nice washakufa mara 7?
Hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba dona buti tu.
Akacheka sana. Kwamba ile buti imekuwa Okay.
Dona buti tu. Kwa sababu kwamba ile inaitwa buti la jeje. Kwa sababu kwamba eti wajane. Kwa sababu kwamba mnapeana faraja bwana.
Watu wana mambo.
Ila watu wana mambo.
Kwa lakini sio naziona sasa ni peace kali. Ni wadada wazuri, RAYVANNY, mke wa RAYVANNY, Fahyvanny ni mzuri.
Sasa unadhania hawa kwamba hata kama ukiwaacha watakaa nyumbani?
Tanasha hata kama hawezi yani kuna mimi naamini wanasumbuliwa na watu wengi sana. Yani hata wenye pesa zaidi hata kina RAYVANNY na Diamond.
Tena mahesabu.
Kwa hiyo maana yake hawa watu wakisema kwamba basi mimi navunga nakaa nyumbani natafuta mwanaume kunioa. Mbona wengi sana wanalia wengi sana mpaka Mimi mwenyewe sema tu ndio hivyo nafasi ya pesa, lakini kama akisema kwamba mtu yoyote aje, mimi naenda.
Hata upo. Yeyote yule.
Siwezi nikavumilia mimi kuendelea kuteseka.
Eti kama akisema yoyote.
Yo kwamba yeyote aje ila tu kidogo aone kamuonekano kidogo. Kanakuja kanakataa, yani kamuonekano kidogo, kamuonekano kambali. Mimi nipo tayari kuwa naye. Naweza nikaenda na mimi mmoja nikasema Tanasha, mimi pia ndo 2GETHER online na kupenda sana dada. Sasa kama ni dada yako unanipendaje? Ah, nakupenda sana mpenzi. Nimeshakuwa mpenzi wako sasa hivi.
Huyu mwingine anasema kwamba wifi yangu mwenyewe. Huyu anaitwa Mokorokocho.
Yeah.
Naona hapa Esma akaja akamwambia love you.
Na ni Fahyvanny huyo, sio Esma.
Yeah. Fahyvanny hapa akaja akamwambia love you. Naona hapa Nandy amekuja akasema kwamba jamani.
Kiatu gani hicho jamani? Unatushtua.
Alafu Fahyvanny akamwambia njoo baby.
Unajua ni marafiki pia Fahyvanny na Nandy. Unajua kuna kamuungano fulani ambao yani ukifanya linki ukaanza kuunganisha hivi.
Kuna kakundi hapa ambako kanaundwa.
Ah, ni bonge la chain.
Fahyvanny anakutana na Nandy, Nandy anakutana na Tanasha, Tanasha kule na Hamisa, Hamisa Wema.
Alaini Fahyvanny, Hamisa ana ushikaji na Fahyvanny, Fahyvanny ana ushikaji na Nandy, Nandy ana yani wakija kuungana hivi unajikuta mpaka Esma yumo mle mle, huko kina Zari wote ni washikaji wote, lakini hawajuani kile. Kuna kwa akiingia Fahyvanny na Fahyvanny akakutana na Tanasha pale katikati, unakuta Tanasha hapatani na mtu fulani tena, ila yule mwingine tena anaingia katikati pale mwingine, yani ni kalinki fulani ambako ni kawashikaji, lakini washikaji wengine ambao hawapatani patani vizuri.
Huyu hapa anasema kwamba wewe ni kazuri mno, nadhani ifike wakati usiwe unajibu wanaokuponda, kozi ni kama wanapoteza muda.
Ukiona comment hivyo lazima unywe na maji. Wakasema yes, unaona mimi nawaambiaga, unasikia tunaenda kuweka bango ukutani pam kubwa.
Kuna saa kwamba nimependa kiatu. Kuna saa kwamba my love njoo tugusane kidogo. Kuna mwingine anasema kwamba kiatu hicho. Kwa saa kwamba buti tu dia. Kwa saa kwamba buti linaitwaje hilo? Jeje au gere?
Gele.
Hapa naona watu wameandika kwamba ni swali safi mno.
Washindwa kuelewa kile kiatu ni cha aje.
Kwa sababu kwamba namba 41 anasema kwamba namba 41 kipo.
Kwa hiyo viatu unaenda pesa unanunua. Unaburudika na ile bonge la kiatu kwa sababu umebeba kiroba cha mchele mguuni.
Anasema kwamba da Fahyvanny, hilo buti mbona matata? Anasema sema nini, sina hela tu. Chongo ni hela mjini.
Ila ningekuwa na pesa.
Singi mjini kiuno.
Ukishapenda ndo bye bye. Siku hizi pesa weka pembeni kwanza. Madada wanataka kiuno chako ndo kiwe na speed. Ukiwa na kiuno fresh, mbona mambo mengine yanakaa poa. Mambo ya pesa hebu waachie wenye hela wale utengeneze hela. Achia benki ya Uswizi kwa kutengeneza hela.
Au
Lakini mambo mengine msingi ni kiuno. Ukitaka hela nenda Uswizi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.